Of course sasa na hicho ni kitu ambao kidogo ni pressure sana kwa management unapokuwa na investors wengi ambao wana focus kwenye dividend na usipowalipa dividend ndo disappointment, kunakuwa na volatility za bei. Kwa kweli ni kitu ambacho kina of course kwa uwekezaji katika Afrika bado tuna wawekezaji wengi wanakuwa wanategemea dividend, kwamba ile pesa ambayo wameweka akiba wanataka at least hapo katikati wanapata cash flow, ndio maana wanapenda sana dividend. Hatujakomaa kufika kiwango kile kama cha first world ambako kuna mtu anasema, "Okay, mimi kwenye stock market is for growth purpose, kama ni mambo ya dividend nitapata cash flow kwenye other instruments." Kwa hiyo ndio challenge ambayo management ya makampuni yetu hapa Tanzania au Afrika wanaipata, kwamba hata kama wana profitable projects za kutumia hiyo cash, lakini wanaona hapa tusipolipa.